Kuna taasisi tatu ambazo zinatekeleza huu mradi kwa Tanzania. Kuna kwa upande wa Tanzania Bara kuna Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa upande wa Tanzania Visiwani kuna Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, lakini vile vile kuna taasisi ya mamlaka ya kusimamia uvuvi bahari kuu kule Zanzibar. Sasa utaratibu ambao umewekwa ni mradi wa miaka 6 kuanzia 2015 na utaisha mwaka kesho 2021 mwezi Septemba. Lakini wiki iliyopita serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha tumewasilisha ombi la kuextend huu mradi kwa muda wa mwaka mmoja zaidi, ili badala ya kuisha mwezi Septemba mwaka 21 uishe Septemba 22 at no cost extension. Kwa hiyo utaratibu uliowekwa kwenye huu mradi, kila baada ya miezi kama 6 hivi huwa kuna mission ambayo inakuja kuja kuangalia utekelezaji wa mradi ili kutusukuma pale ambapo tumefanya vibaya ili tuendelee, na pale ambapo kuna marekebisho ili yafanywe marekebisho. Sasa kawaida huwa wanaleta hiyo mission kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu kwa sababu ya COVID-19 ambayo ina restrict watu kusafiri, tumefanya mkutano kwa njia ya web conference. Kwa ujumla tu niseme kwa ripoti za huu mradi tangu umeanza hatujawahi kupata satisfactory. Wana rating zao, kuna medium satisfactory, kuna ile ya chini kabisa, lakini this time kwa mara ya kwanza tangu last mission tumepata satisfactory na hakukuwa na issue nyingi ambazo wame raise. Otherwise kuna maeneo machache tu ambayo walituambia kwamba turekebishe, na wamefurahishwa kwamba mradi kwa kweli unaenda kwa right direction kwenye maeneo yote, maeneo ya matumizi ya pesa, lakini value for money, lakini vile vile kuna majengo ambayo kwa miezi kadhaa iliyopita yamejengwa na yote wamerecommend kwamba wameinspect, wameona ni mazuri. Kwa hiyo kwa ujumla inatupa sana sisi faraja kwamba tunauendesha huu mradi kama vile ambavyo tulikubaliana na World Bank katika kutekeleza huu mradi.